Tukitangaza Kiswahili nje ya nchi, kwa sababu moja ya dhamira na dhima ya kongamano hili ilikuwa kuhakikisha kwamba matumizi ya lugha ya Kiswahili yanavuka mipaka yetu, na ushiriki wa hapa unathibitisha hilo. Zimetamkwa nchi zilizoleta wawakilishi, tunataka nchi hizo ziwe mahiri katika kuzungumza Kiswahili. Lakini pia nitoe rai kwa waandishi wa habari kuimarisha ushirikiano na wataalamu wa Kiswahili wa taasisi za Kiswahili zilizoko nje ya nchi. Kwa kufanya hilo, mtapeleka ushawishi wa kutosha kwa nchi hizo kuzungumza vizuri Kiswahili. Lengo letu hapa ni kupenyeza Kiswahili kwenye nchi hizo na kitumike katika lugha zao za mawasiliano za kila siku. Mbili, tunahitaji kuona matumizi sahihi fasaha ya lugha hii ya Kiswahili. Na kwa kuwa tunataka tujenge jamii inayozungumza Kiswahili, tuwajengee msingi watoto wetu wakuwe na lugha ya Kiswahili. Endelee kuwasihi kushirikiana na wadau wengine katika kuhimiza matumizi ya Kiswahili fasaha na sanifu kwenye maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na huduma za jamii, mikutano, washa na makongamano, ili mradi viongozi wetu wakuu wa bara la Afrika ambao wako kwenye jumuiya ya nchi za Afrika wameridhia kwenye mikutano wao mkuu kutumia Kiswahili. Hii ni njia nzuri ambayo inatupeleka kwenye mafanikio. Ya tatu, tuendelee kuimarisha tafiti za lugha ya Kiswahili. Hapa lengo letu ni kuimarisha, kuona na kujiridhisha kwamba Kiswahili pamoja na kupata maneno fasaha, lakini je, kinakuwa kwa ukubwa gani? Nini tufanye? Tafiti zina tabia ya kueleza changamoto na kutafuta majibu ya namna kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo tunalo jukumu kupitia BAKIZA na kule BAKITA, tutumie taasisi za Kiswahili kwenye vyuo vikuu kufanya tafiti za kutosha na kubainisha haya. Lakini tupanue wigo wa kuwa na makongamano. Tutumie vizuri fursa ya waliotupa UNESCO ya kuwa na siku maalum ya Kiswahili siku ya tarehe 7 kila mwezi wa 7 ya kila mwaka. Tunaposherekea iwe ni sherehe hasa iliyobeba uzito wa kwamba siku hii ni ya Kiswahili, Kiswahili ambacho sisi wa Tanzania tunakitumia, Kiswahili ambacho sisi wa Tanzania tunakipigia debe nchi za nje. Kwa kufanya hilo tutakuwa tumefanikiwa sana. Nne, kukifanya Kiswahili kuwa biashara ndani ya taifa letu lakini na kimataifa. Kiswahili sasa ni ajira. Kuna nchi nyingi zinahitaji walimu. Tuanze na hizi nchi jirani: Malawi, Msumbiji, Zimbabwe, Zambia, Kongo, imeshaingia Afrika Mashariki, Sudani. Hizi tu peke yake zinatosha Watanzania kupata soko huko. Lazima tujitafakari. Lazima tujitafakari. Kwa nini ukienda kwenye nchi hizo walimu hawatoki Tanzania? Si bara, si Unguja wala Pemba. Kwa nini? Wakati Kiswahili kimezaliwa hapa na ndio tunakitumia sasa. Hili nalo pia kwenye makongamano yenu iwe ni mjadala, na siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 iwe ni moja kati ya ajenda ya kwa nini walimu wengi wa Kiswahili hawatoki hapa. Tukishasema haya, basi kila aliyesoma Kiswahili anaona hili soko lipo, asafiri, aondoke, na muunde taasisi ambayo itaweza kuwaratibu hawa ili kuwaonyesha milango. Wanaweza kuwa hawajui namna ya kufika, lakini nyie mnajua namna ya kufika huko kwenye soko. Tano, maelezo ya matumizi ya bidhaa hii sasa mengi yawekwe kwa Kiswahili. Bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi tuweke maelezo ya Kiswahili kwa matumizi yake, hata tujue ilikozalishwa wapi. Hata kama utaweka barcode huko ndani, mtu aki highlight apate maelezo ya Kiswahili. Waziri wa Viwanda Bara na Zanzibar, hakikisheni kwa bidhaa zetu zinazozalishwa kwenye viwanda vyetu maelezo ya matumizi yawe ya Kiswahili.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ingawa kuna idhaa nyingi za Kiswahili, lakini bado kunahitajika jitihada za makusudi za kukiendeleza Kiswahili na wanahabari ili kuhakikisha kuwa wanahabari na idhaa zetu zinatumia Kiswahili fasaha na sanifu, pamoja na kuhakikisha kuwa maendeleo ya Kiswahili yanalingana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hivyo Kiswahili kinahitaji kuimarishwa zaidi pamoja na kutumika katika nyanja zote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara yangu itahakikisha inazitumia fursa za Kiswahili ipasavyo ili kukiendeleza Kiswahili na vyombo vya habari ili viweze kukabiliana na ushindani wa kuzitumia nafasi za Kiswahili ulimwenguni. Aidha, ninawakumbusha msemo wetu unaosisitiza kuwa tumia chako mpaka usahau cha mwenzako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kiswahili ni chetu. Tunaamini kwamba tutaendelea kukitumia Kiswahili chetu mpaka tusahau lugha za wenzetu. Na kwa bahati nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wakalimani mbalimbali. Kwa hivyo hatutosita kuogopa kukitumia Kiswahili popote duniani ikiwa na lengo la kukitangaza na kukiendeleza.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.